We akamuvuka leo.
Leo kimezoza, kimezoza, kimezoza. Leo kimezoza, oza, oza, oza.
Ah, what's up Kangairo ne?
Niaje aje.
Korea.
Uko roho.
Ah, blessed.
Pia mimi niko fiti. Niko mad tuna kimeda.
We, hii inakuwa ikaa imeendewa Meru. Ona hiyo kazi na hiyo.
Bana.
Eh, nyewe.
Lakini nimepeleka mbio.
Eh?
Lakini we
Najua sasa hapo ndo kijapa kimeraru.
na umesikia mapasta siku hizi, mapasta wamehama kanisa. Wameenda shule.
Eh, umeanza hizo stories za ajabu. Hebu sasa zilete.
Si stori za jaba.
Eh.
Wewe uliona huyu pasta juzi alishikwa na watoto wa shule.
Ai.
Ati daro nane.
Wa.
Eti mpaka pasta anatamani uniform ya shule.
Ai, ati pasa anatamani.
Bana, wabai uniform. Baie kama wewe ni uniform unatamani, baie bibi yako uniform.
Wa.
Au mbaie kama mbili tatu hivi, kama ni hizo zinafanya eti ufuate mpaka ufungwe, eti ana dish.
Eh. Wa. Eh.
Alipatango hadi kanisa ili
We.
wala
Ana si najua huyo ni mchungaji. Unajua mchungaji anafanya nini?
unadhani sasa kuna kanisa?
Ai.
Bana. Kanisa pamoja na yeye amefungwa na kanisa ikafungwa.
Ai. Ifunga yote yote.
Yote yote imefungwa kanisa.
No, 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 no.
Mpaka nikashindwa.
Eh? Ai, lakini si alikuwa anamuombea. Unajua labda aliombea.
Ama ni hizi mayai wamezoea. Wamezoea, unajua hao wanaletewa, bibi yako akipika anapika tu chakula tuzuri. Anapeleka.
Eh.
Unawekewa githeri. Unawekewa githeri. Ha? Ama ni hiyo wanawekewa chakula moto moto kidogo.
Yaani anaamua huyu awe njaa. Eh, ama hata unapikiwa tu ile ya kawaida lakini pa.
Ama anaenda kununua maziwa, anapika kachai lita 1. Alafu yeye ananunua ile ya kikombe ya mbao.
Mm.
Yeye anajaza maji ya pasta inapigwa kikombe mbili.
Ah, kwa sababu umesema chai nimekumbuka la.
Anapelekewa.
Wenyewe hapa nilikuwa na kachai na haka baridi hata umesema mambo ya chai umekumbusha.
Asikia wachana mambo ya chai.
Eh.
Pasta anapelekewa yenye ni mzito.
Ai.
Ni kwenu ni kijani mnakunywa maji. Inafanya waharibu maneno.
Eh.
Wewe unaenda church kuliko uenda kuhubiri.
Mm.
Unaenda kuhubiri ndani. Unaona pastor ameruka ruko kanisa amesweat. Wewe unadhani ni neno.
Eh. Mm.
Kumbe ni maneno yenye anataka kupeana.
Eh.
Apiga maneno.
Eh.
Anaingia chuo. What? Mkuje kesho. Wawili ndio nataka kuombea kesho. Kwanza anaingia ana medi na hao. Saa jana alishikwa. Mwizi wa siku ngapi?
We. Yeah, na mchungaji.
39 ya 40 anaanza.
Eh. Unajua huyu ni mchungaji. Ni mchungaji labda hata ni mbao.
Saa anachunga akikula.
Eh.
Aje unaweza chunga ukikula.
Mbona amelea sana hata amechunga sana hata.
Ah, hufai kuconfirm.
Eh.
Wewe chungia mbogi. Hadi mali wanatunyang'anya tu, anakula mali yake na anakula yetu.
Wenyewe watu wanaomoka.
Nimeumwa.
Mm.
Nimeumwa mbaya.
Ah, umeumwa?
Anakula mali yetu na anakula yao. Aje
Wenyewe ni hatari.
itabidi tuandamane.
Mm.
Kama vyenye kuna maandamano leo.
Kwanza upate hata alikula kuku kwanza kabla afikie kifaranga.
Anakula kifaranga akienda kwa kuku.
Alianzia hata labda na kuku.
Sasa akula kuku na mayai.
Akajua kuku si tamu.
Kuku na mayai.
Labda kuku ikuwa tamu ndio akaona labda kifaranga ndio tamu.
Wacha kesho yake ni mayai. Mayai ndio kwanza, mahindi alikula kwanza ndio achemuka akula
Ah. Mm.
kuku. Kuku za kumaliza kuku si anaingia kwa kifaranga. Na pasta na wao walai. Siwa, nilikuwa nimeamini hadi juzi nilikuwa church. Hiyo siku nilienda church ndio hii maneno yatokea.
We, eh? Ilikuwa visanga.
Eti tunaitwa semina, kutoka semina hivi ndio hii mambo.
Wa. Mliona video.
Movie.
Mm. Eh, pasa kwanza alitoka juu.
Nikashika hii.
Eh.
Koma pale.
Nikasema wacha niombeange kwa bei.
Yaani hadi pastor anapenda skirt hivyo.
Niombange na Mungu. Hai wallahi.
Mm.
Wallahi. Hai hata kama itabidi tuunganishe maandamano hiyo yenye iko leo huko stage.
Mm. Eh.
Hiyo ya soko, watu wa soko, na hii yetu nayo ya mapasta.
Eh. Eh.
Tuungani ikuwe pamoja,
Eh. Ilikuwa pamoja.
iende majuu.
Kuna ile sura ulikuwa unaniambia pale base. Mm. Lakini sasa sikuielewa. Sijui ati ile uko na dem, sijui ako na dem.
Wachana na ile hiyo.
Eh. Unajua sikuielewa kabisa, hata alikuwa anashangaa unasema nini eh.
Ni eti niko na huyo demu amenisumbua.
Eh.
Unadhani amenisumbua aje?
Aje.
Huyo dem ako na dem na ako na dem.
Eh. Eh. Ati huyo dem?
Huyo dem ako na dem na ako na dem.
Eh. Wa. Yaani nini?
Yaani umege ako na mimi ndio niko na huyo dem.
Acha niongeze kachai nione kando nitaget sasa.
Ni chai nayo.
Mm.
Sasa sikia, huyo mimi ndio niko na huyo dem.
Mhm. Eh. Eh.
Huyo dem naye ako na demu wake,
Eh.
ako na dem.
Eh.
Na demu huyo mwingine.
Huyo mwingine.
Sasa huyu ananidhigiza ndio nimuitishie ile ndeni.
Mm.
Huyo ndeni naye ananidhigiza ndio nimlipie ndeni. Hiyo kisanga imenidhigiza.
We! Eh?
Sasa nashindwa ni gani nitasikiza. Sasa huyu anataka, huyu anataka, ndeni ndio hii.
Eh. We, ulijipata aje hapo?
Je, si nikimedi tu hivi.
Eh, Muguka. We.
Nikapigwa gito itika.
Eh.
Nikaitika.
Yenyewe hii Muguka ni hatari.
Kuitika.
We. Eh? Hapo utajitoa kweli hapo unaona eh.
Nikakuta ninaitwa na group.
Eh.
Nikaingia kwa kampuni. Unasema nini wewe? Unasema nini wewe?
Mm.
Sasa unaguza wallet hivi unasikia wallet inakuwa moto. Na sijatoa kitu.
Eh.
Lakini na shida inachemka ni nini?
Eh. Sura ya Kenyatta. Eh, sasa wewe unaona aje utalipa deni ama utasaidia kuitisha deni?
Ndio nashindwa nataka dem
Mhm.
na mwenye nataka naye ako na dem.
Mm.
Na huyo dem naye, huyu dem wa katikati ako na dem wake. Na huyo dem wake ndio nataka.
Eh. Eh.
Unaniget? Ndio nataka. Mwenye anataka naye ndiye ako na dem. Mimi nasema ama nipotee na zote. Unamuoa anakaa kwao.
Mhm.
Kusumbuka na nini? Unaoa anakaa kwao. Kila mtu na kwao kwao.
Eh. Hiyo deni unaamua unalipa hivyo.
Na walipa wote ndeni hata kama sina ndeni yao.
Eh, hiyo kisanga ni hatari sana.
Kama Kenya iko na ya China na hata mimi si nikuwe na deni yao.
Mm. Mm. Sasa Kenya iko na deni.
Kama pastor ako na demu, mademu wa class 8 na mimi si nikuwe na hao wamemaliza.
Mm. Eh.
Kama nianziange kula mali ya mapasta.
Mm.
Kama wao wanakula yetu, hata si basi tuanzie kula mali yao.
Eh. Eh.
Saa ni vile sidhani kama watataka watu wa kumedi.
Mm. We. Ai. Hatari.
Juu
Mm.
unajua na wao sasa wamekomaa wanadai do.
Nini? Mm.
Na yeye sasa aliruka kwa wenye hao wadogo wenye wadai do.
Mm. Mm.
Na kuna mahali tumechelewa.
Mm.
Kuna dai do na hatuna. Kuna dai do na hatu.
Mm.
Lakini yeye ako mahali ya kudai do na ako nayo.
Zenye anatolewa sadaka.
Eh. Yenyewe.
Tunapelekana kweli?
Unajua nasikia ati kutakuwa na maandamano.
Eh, ndio nashindwa.
Pita tu. Eh. Wazi. So, wewe ile story ya maandamano ulikuwa unaniambia.
Hata mimi nitapita.
Unasikia ati watu Eh.
Hata mimi nitapita hiyo. Hivyo hivyo tu unapita.
Eh.
Wewe umesema nikwambie pita, mimi nitapita.
Eh.
Pita yote.
Kupita yote.
Pita yote.
Wewe, yenyewe ni hatari. Nataka kupita yote hivyo.
Ama nienda kwa jeshi, nikachukuliwa na jeshi kukaa.
Wewe, wewe unasikia ati watu wanasema ati soko imeibiwa.
Ama nichukuliwe jeshi.
Sasa watu wanaenda kuandamana ati wanauliza wapi soko yetu?
Hakuna soko imeibiwa, si soko inatengenezwa. Wacha waandamane.
Ati wapi soko? Wapi soko? Watu wanaiba soko siku hizi
Soko hakuna soko.
Eh.
Soko ndio tunatafutiwa na government.
Eh.
Lakini barabara ishaanzia kutengenezwa. Inapita hivyo tu. Wewe unaona jana kumepigwa marola hivi hivi kumeundaundwa.
Eh.
Ama ni kama kawaida.
Hapana, si kama kawaida.
Kama vile tunaundaundishangwa hivi tunaingizwa box na
Na sasa wakiandamana hawataki barabara ijengwe ama?
leo maandamano ni kali, ndio tunataka kuunganisha hiyo yetu na hii yao.
Eh? Eh. Mimi nakwambia hata kajaba sitakajaba.
Si sote ni soko.
Eh.
Tunadai do. Unaniget?
Eh. Hebu sema ati eh.
Hii ya pasta inadai do na soko inadai do.
Eh.
Soko imeibiwa. Si hata pasta alikuwa anaiba. Kama unadhani ni yake.
Eh.
Yote alikuwa pasta alikuwa anaiba na pia soko imeibiwa.
Eh. Eh.
Sote si ni soko tu.
Zote ni soko.
Nani hatafungwa?
Eh, yenyewe.
Mwenye amepatikana ameiba soko afungwe, na pasta naye ndio ameiba.
Mhm. Afungwe pia.
Kwanza pasta ndiye ako na kesi kubwa.
Mhm.
Ndio anafungwa ni watoto wa shule wawili. Ati wawili. Anaingia shimo zote. Na ukweli huyo ni mwanaume, wacha afungwe.
We. Mhm.
Hmm?
Ameona mitaro sana, kumbe washirika bado ni mitaro labda.
Bana anaingia anaona
We.
na ni mitaro gani unasemea?
Mhm. Na majamaa wanakuwa je na kutu hadi anakuta mtoto. Ule jamaa ako na ndoa, ako na pesa, unajua mtu ako.
Na kweli ni aje pasta anakuwa na kutu mpaka anakuta mtoto wa klasi.
Hiyo kutu ni hatari. Mimi nadhani yako na washirika hizo mbuzi zote ameamua. Kwani unaweza kuwa na njaa sana hadi kule kifaranga ukiwa na mbuzi na makuku zote na jogoo.
Hadi nimesikia machozi, wacha tu.
We, ako na kutu.
Machozi nasikia jicho moja.
Hmm?
Hata kama hakuna, nasikia machozi tu. Ingekuwa ni mimi ningefanya ile kitu.
Hmm? Ama hata labda yenyewe hiyo si jaba au si jaba.
Ama time alikuwa hiyo age ya kuingia.
Hiyo ni nini?
Ndiye akaamua amechange age akakuwa pastor, acha aingie.
Mm.
Ndiye afungwe.
Lakini unajua ni kama mchungaji, unawezaje kula ndama na uko na mang'ombe?
Tunasema ndama ndio nono.
Kuna vitu anatumia gizani.
Kuna vitu kweli kuna vitu anatumia kizazi.
Eh?
Sasa hajasema.
Eh? Eh?
Wallahi hajasema.
Huwezi kuwa uko na ng'ombe na unakula ndama.
Aje.
No, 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 no.
Sasa hawa watu mambo ya kanisa kwanza nashangaga sana. Iko na deni unalipa fuliza, iko na fuliza unalipa deni ama sadaka? Wewe ulilipa gani?
Afadhali nilipe fuliza. Juu sadaka si ndio inapotea inawapoteza.
Kwanza kuna mwenye alipigwa kofi alienda kuleta ya 50. We!
Eti wanasema hawataki macoins.
Hmm? Hakuna coin.
Kwani coins, kwani coins si pesa?
Unajua atakuwa na kazi. Unajua?
Ndio maana wanasema hawataki coins. Hebu angalia.
Eh. Unajua na Monday asubuhi picha yao kwa ofisi. Jamaa ako na coin ndo tatu. Na anataka hesabu peke yake. Sasa unaona coin inamsumbua.
Ako na kanisa hii site, anaenda kukunywa kilomita 30. Na ni mpaka hii Nairobi yenyewe.
Unajua? Na unajua?
Nairobi ni Nairobi.
Na unajua yenyewe bado yule jamaa.
Nairobi ni Nairobi.
Mm.
Lakini sasa makosa ni mtu anajiiba mwenyewe.
Mm.
Hiyo ni kujiiba. Kujiiba nini? Mawazo.
Mm.
Akili unaiba akili yako. Aje?
Mm.
Kuna
Eh, sasa amekuwa katamu na hata kanaisha aje haraka hivi. Nataka niende nione kama mm.
alijiiba. Hiyo ni kujiiba hiyo.
Mm.
Nimefikiria nikaona hiyo alijiiba mawazo. Si angejipea mawazo ya Biblia, aache na ya watoto.
Ah, hiyo ni kujiiba tu.
Eh.
Eh, wacha tu. Hiyo hakuna kitu kingine kwa hapo.
Yenyewe. Fanyaje? Wacha niende kwa pale kwa Wakapilo nione kama kuna kachai.
Wacha nikuambie. Wacha nikuambie.
Ah, kachai katamu. Eh.
Mimi ile kitu naweza sema kuhusu hao mapasta, wabaia mabibi zao uniform.
Mm.
Kama ndio inaleta shida.
Mhm. Mm.
Wabaie uniform kama 10.
Mhm.
Akitaka kukula hii uniform anamwambia vaa hii.
Mm.
Kama uniform ndio inafanya
Uniform ya kwaya mingi. Unajua hata ya kwaya inakaa kama ya shule. Anunua ya kwaya ama ya shule?
siabaia bibi yake uniform ya shule.
Mm.
Achana na hii ndogo.
Mm.
Abaia
Ya shule. Hebu wacha nikimbilia kachai hapo kwa Kafiro nikuje, sawa? Alafu yule Kafiro fulani na hiyo maandamano sijui utaangalia maneno.
kaviru moja. Asharudi. Eh, wacha hata mimi medi nako.
Ah, kwani nilisahau tena katambla, nimesahau katambla.
Haya, wacha ni medi nako buda.
Ah, una medi nako?
Kiasi tu.
Sawa, we kachapanishe nako, unajua hako ndo kanashikishia kwa chai, lakini fanya aje? Sasa ingine situpatane. Ndio tulikuwa tumesema yenyewe hii we unajua hii bila hii nasikia ni kadi kwa hoteli eh.
Enda uende na mali yako.
Jaba yezi tengeza, si ndio?
Bana je.
Ah, chonjo.
No, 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 no.
Mila.
We kabisa.
Ai, hapo ni ukweli. Hii kitu hatuwezi achana nayo. Ni hadi anatoka hapa anaenda hapa. Hiyo si uongo. Kuna kitu anakula ndani. Si upasta peke yake, si kuhubiri peke yake. Kuna kitu iko ndani anakula. Hao washirika waangalie nini huyu mtu anakula kando. Anakula kando. Anapiga hizi mavitu za mavijana. Si bure. Ai. Aje unaruka wako hapa, wako unaenda daily na daily. Hmm? Huyu mtu kwani ameenda kununua chai wapi? Sikuje nimpigie story ingine hapa. Nikamnayo. Acha nimgoje ngoje.